Mradi wa kutuletea baadhi ya vifaa ambavyo vifaa hivyo vitatumika kwa ajili ya kukusanya taka ozo, tena zile taka ambazo zinatokana na vyakula pamoja na vitu vingine ambavyo vina uwezo wa kuoza, lakini kwa minajili ya kuweza kutengeneza mbolea ambayo itaweza kusaidia katika kuzalisha mazao mbalimbali pamoja na mboga mboga, tukiamini kwamba katika maendeleo endelevu ya dunia kwa sasa tumehamasisha swala zima la usafi wa mazingira, lakini pia swala la lishe kwa zaidi kwa kina mama na watoto. Kwa hiyo wenzetu wameliona hilo ni muhimu, wakaona ni fursa ya kipekee kwa zile taka ambazo zinatokana na vyakula pamoja na mboga mboga, matunda zilizopo katika vyanzo vyetu mbalimbali ikiwemo masoko yetu. Basi wenzetu wameona waweke utaratibu maalum wa kuzipata taka zile ili zirudi kwa upande wa jamii, ziende zikasaidie kwa upande mwingine katika kuzalisha mbolea. Nadhani sisi wananchi kupitia vikundi ambavyo tumeviratibu hapa, basi tuone kama hiyo ni fursa pekee, lakini pia tuweze kushirikiana nao pale ambapo watakuwa wanahitaji mashirikiano, basi sisi tuwe mstari wa mbele katika kushirikiana nao kwa kuongozana na wasimamizi wetu kwenye ngazi ya jamii, maimamu na mashehe wetu, lakini pia viongozi na wenyeviti wa shehia, masheha. Nadhani tunaweza tukafanya vitu vizuri zaidi baada ya kuona kwamba leo taka tunaitamka kwamba ni fursa duniani, na sisi tutanue wigo kwa upande wetu kwa mikoa yote ya Zanzibar, lakini kwa wilaya zetu na shehia zetu za Pemba pia tuungane na wenzetu kuiona taka sasa ni fursa ya kipekee katika kukuza sekta ya uchumi, lakini kuweza kuweka mazingira yetu yakiwa safi na salama. Kipindi ambacho tunaenda nacho kwa sasa ni kipindi chenye changamoto nyingi, kipindi ambacho kinakumbwa na uharibifu wa mazingira kutokana na vyanzo mbalimbali, lakini pia ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo hiyo ni indicator mbaya sana ambayo inaweza ikatusababishia matatizo ya kiafya. Lakini kupitia uratibu ambao tunaufanya kupitia wenzetu wa OIKOS kuweza kuhamasisha vikundi mbalimbali ambavyo vinatoka kwenye shehia zote ambazo zimetuzunguka, basi imani yetu ni kwamba tunaenda kulifanya jambo zuri kabisa la uhifadhi wa mazingira kwa maslahi ya wilaya yetu, lakini kwa maslahi ya jamii zetu zilizotuzunguka. Imani yangu ni kwamba tumejifunza, tumepatiwa mafunzo mazuri namna gani ya kuweza kuratibu mazoezi haya ya usafi, lakini nimeona kwamba tumepanga mpaka timetables ambazo zitatuwezesha sisi kwa kadri ya shehia na uongozi uliokuwepo namna gani ambao tunaweza tukawafikia jamii kwenye maeneo yao na kuweza kuwashirikisha pamoja kuweza kufanya suala la usafi ambao ni shirikishi. Kwa sababu ukisema siku zote kwamba serikali ndio ifanye kupitia halmashauri, basi hatuwezi kumaliza kazi zote. Kwanza tuna changamoto ya vifaa vya kutosha, lakini pia uelewa wa wananchi lazima tuweze kuhamasishana sisi kwa sisi ili mradi tuweze kufikia lile lengo ambalo limekusudiwa. Kwa sababu mwathirika namba moja katika suala la uchafu basi ni mwanajamii mwenyewe. Lakini atakayeifanya jamii kuwa safi na maeneo yetu kuwa safi ni mwanajamii mwenyewe. Kwa hiyo wenzetu wa OIKOS wameliona hilo wakasema sasa ipo haja ya kushuka kwenye ngazi ya jamii tukashirikiana kwa pamoja. Ikiwa wao kwa kushirikiana serikali wanaweza wakasupport baadhi ya mahitaji muhimu ikiwemo vile vifaa vya usafi. Nimeona hapa mratibu alikuwa ananiambia kuna vifaa kwa mfano mabero, kuna vifaa vya mareki, kuna vifaa vya mafyagio, kuna rain boot, pamoja na mambo mengine. Sisi kwa upande wetu halmashauri sasa kwa kuliona hili tukasema sasa na sisi tusikae nyuma. Basi kwa upande wetu sisi tutakuwa tunaratibu gari ambalo litakuwa linapita kwenye maeneo yale ambayo watakuwa nyinyi mmejipanga kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la usafi. Kwa hiyo ile siku ambayo kwa kushirikiana na uongozi wa shehia mkasema kwamba leo ndio tunahitaji kufanya kazi hii, basi lenu nyinyi ni kwamba mtatoa taarifa kwamba siku fulani tutakuwa na zoezi hili. Imani yangu ni kwamba siku zitakuwa zinapishana, si kwamba tukisikia kwamba shehia ya Konde wanafanya usafi leo basi na sisi Msuka tunataka kufanya usafi leo. Hapana, isipokuwa ni kwamba tunatakiwa tufanye usafi lakini kwa utaratibu maalum, ili siku zote tufahamu kwamba rasilimali huwa hazitoshelezi. Kwa hiyo tukiweza kufanya Konde siku ya leo, basi kule tunahamishia siku nyingine, ili mradi kwamba lile gari liweze kufanya kwa ufanisi sehemu moja, ili siku nyingine liweze kuhamia sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kufanya kazi nzuri. Mitaa kwa upande wa Zanzibar ikiwemo wilaya ya Micheweni, Tumefanikiwa kuja na mpango sasa wa kuweka vizimba vipya vya taka katika maeneo yetu. Matarajio yetu ni kwamba kwa wilaya hii tutapata fursa ya kuwa na vizimba 10 vya taka vya kisasa katika maeneo ambayo yatanufaika kwa awamu hii ya kwanza. Moja ni katika shehia hii ambayo tupo, lakini tunayo matarajio na shehia za jirani pia zitafanyaje? Zitanufaika katika mpango huu. Inawezekana tumeingia katika mpango wa awali, lakini wakati mwingine ukiona kwamba fursa hukuipata kwenye mpango huu wa awali, basi mpango unaokuja basi na wewe usikae nyuma, ili mradi tuweze kufanikisha jambo hili, tupate vizimba hivi vya kisasa. Na uzuri wake vizimba hivi vitakuwa ni vizimba ambavyo kwa kiasi fulani ni kwamba havitoleta madhara makubwa kwa wananchi. Jambo ambalo linatupa changamoto sasa hivi ni masuala ya magari, lakini serikali imetuhakikishia kwamba mpaka kumalizika kwa mwaka wa fedha huu tayari magari yatakuwa yameshapatikana, yatakuja kuongeza nguvu kuvipitia vile vizimba vyote ambavyo wananchi watavitumia kwa ajili ya kukusanyia taka. Kwa hiyo ni kwamba jambo hili tunaliona kama ni cross cutting, ni mtambuka. Kila mdau ni kwamba anahusika na jambo hili. Serikali kuu imeanzisha uratibu huu, lakini pia wananchi na sisi tuwe kifua mbele katika kuhakikisha suala la usafi linabaki kuwa kipaumbele chetu. Hilo ndio suala la msingi. Hii itatupelekea sisi sasa kuunga mkono jitihada za viongozi wetu wakuu wa serikali, kwa sababu wao wanataka Zanzibar ibaki kuwa salama siku zote. Tusitumie fedha nyingi sana katika matibabu ya magonjwa mbalimbali ya milipuko pamoja na mambo mengine, kwa sababu kinga zipo, na kinga moja ya msingi kabisa ni kuondoa taka ambayo imetuzunguka katika jamii yetu. Na hili nasisitiza kusema kwamba lazima, kwa sababu tunaishi na tunafanya shughuli mbalimbali, basi lazima utazalisha nini? Utazalisha taka. Wataalamu walikuwa wananiambia kwamba kwa sababu taka ni fursa, wao wanakuja na mpango sasa mbadala. Taka itachakachuliwa sasa, itafanyiwa sorting, wataiweka taka katika makundi mbalimbali kulingana na uhitaji. Kuna taka ya plastiki, nadhani uratibu sasa umeanza, muda wote sasa tutakuwa tunapitiwa kwenye shehia zetu. Vikundi hivi sasa vitakuwa vinakusanya taka aina ya plastiki na wao watauza kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanyiwa recycling, kurejeshwa katika bidhaa. Itakuwa ni fursa ya kiuchumi muhimu sana. Kwa hiyo itakapotokezea fursa hiyo, basi tusikae nyuma, tuichangamkie. Lakini jambo jingine ni kwamba tunataka kuboresha kilimo. Kwa hiyo wenzetu wa Jumampe wameanza, na sisi tutakuwa tutapeana mafunzo mbalimbali kuhakikisha kwamba taka yote ambayo ni ozo ambayo tunaizalisha katika maeneo yetu ya biashara, lakini kwa upande wa jamii pia itaweza kuwa sorted kwa ajili ya kazi ya kuzalisha hizi mbolea mbalimbali kwa ajili ya kuboresha sekta ya kilimo.